Kwa jameni, machungwa nimebeba miaka 15. Sioni faida, sioni faida. Baba hawezi kwenda State House. Acha nikusaidie. Kilema! Kilema, nimechoka. Tumechoka, tumekataa. Nimechoka. Nabeba machungwa sioni faida. Sioni faida baba. Baba, baba, baba. Raila, hata siku moja ungeenda State House ningepumua. Hata ungeishi huko. Ningepumua kubeba machungwa jameni.
Ungeenda kuishi State House.
Hii chungwa. Baba. Baba. Raila, kwa nini unanyang'anya bwana wa Raila baba? Na mimi nasema siku ya mwizi ni 40. Siku ya mwizi ni 40. Itafika, itafika, itafika. Siku ya mwizi ni 40. Nabeba machungwa, nafanya kazi ya bure, nafanya kazi ya bure nikibeba machungwa.
Naam, nilikuwa nimekupa historia yake fupi. Yule mama anajulikana kama Mama Roselyn Akinyi, ukipenda Mama Orange. Anasema amechoka kubeba machungwa kwa takriban kipindi cha miongo miwili. Huyu mama amekuwa akibeba machungwa na kesi ya NASA hii imewavutia wafuasi wao kwa kiasi hiki. Na mwenzangu Duncan bado yuko pale. Duncan Khaemba, iwapo unanipata, sijui kama yule bikizee wangu umempata ukamhoji hoji ama una yapi ya kutupasha kwa sasa? Naam, akiendelea kumtafuta ni kwamba hao ni wafuasi wa NASA. Huyo hapa Mama Orange akiwa ni mmoja tu wa wengi ambao wako mahali pale, wamefukuzwa lakini wamesema hatuondoki hapa, sisi tunataka kuwaona hawa vinara wetu wa NASA wakiwasilisha kesi. Sijui umuhimu wao utakuwa upi haswa kwa kesi hii wakiwa pale, lakini hayo ni ya wafuasi. Hatuna budi ila kuwaangazia, maana wako pale na tunaangazia yote yanayojiri katika eneo lile hadi hawa vinara wa NASA wakiongozwa na Raila Amolo Odinga kufika mahali pale ili waweze kuwasilisha kesi yao. Khaemba, sijui kama unanipata, huyu juza wangu umempata, pengine unifahamishe, umemuuliza maswali niliyokupa ama unatujuza yapi kwa sasa?
Nimempata, nitamuuliza hayo maswali, lakini hata kabla ya mimi kumfikia aliweza kunitafuta mwenyewe na kuniambia kwamba amepokea simu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi akielezwa kwamba anasakwa na Lofty. Umetueleza nani amekwambia kwamba unatafutwa?
Nimeambiwa, nimepigiwa simu akasema, mam, ndio nakuona kwa TV. Nikamwambia ndio ni mimi. Mtoto wangu akanipigia kutoka Mombasa huko.
Kwamba umekuwa hapa unatafuta haki, ni yapi ambayo kwa huu mwaka miaka yote haujaona yakitimizwa ambayo unaona sasa huu ndio wakati?
Okay, asante. Niko hapa, ningali hai, ninakula, ninakunywa, ninavaa. Kwa hivyo siwezi ona nchi yangu ikiharibika, na niko na wajukuu yangu wananiuliza, shosho, mbona hututetei na unaona nchi inaenda vibaya? Hatuwezi pata chakula vizuri kwa nyumba, hatuwezi soma zile mashule wenzetu wanasomea. Sasa niko hapa nitetee watoto wangu na watoto ya watoto wangu na watoto ya watu wengine pia, si wangu peke yake, maana Wakenya wako wengi.
Lakini katika kila ushindani na
Hiyo hatuwezi kubali. Niko hapa nitetee Wakenya wanyonge na wale nitetee wajukuu wangu. Nataka kuacha nchi ambaye inastahili kila mmoja kuishi, ambaye itafurahisha kila watoto kuishi na kusoma na kupata madawa. Nisipotoka kuwatetea, hakuna mwingine atakuja kuwatetea.
mkutano hapa watu waende nyumbani, mbona mama haujaongoza vijana waende nyumbani? Mbona pia umesalia hapa? Pengine mtu angesema kama ungeanza kwa kuongoza, kwa kuonyesha njia, kwa kusema polisi wamesema tuondoke, mbona mmekaidi?
Mimi nimekaidi, sijakaidi.
Tumepewa jukumu ya kuassemble anytime anywhere in Kenya. It is from the constitution. Ile tulipigia ni kura 2010 na niliparticipate kwa hiyo constitution. Kwa hivyo ninafurahia ni constitution yangu yenye inaruhusu hapa. Si niko hapa kwa tafadhali na mtu. Mimi sitaki tafadhali, niko hapa kwa haki yangu. Yes.
Asante sana Lofty Mama Margaret Nganyi. Kabla niruje kwako, nitauliza jamaa hapa swali moja. Na je, wewe barubaru wamesema mwelekee nyumbani, vipi bado haujipi shughuli?
Si kama supporters wa NASA tunangojea Raila akuje apeane petition hapa kotini, kisha baadaye sisi tutaelekea nyumbani. Tunataka tu kushuhudia. Naam.
Jina unaitwa nani na pengine una umri upi, na utueleze wewe unajihusisha na nini maishani?
Mimi naitwa Jackson, mimi ni msanii.
Kwa hivyo utakuwa hapa hadi muda ambao wale viongozi watakuja.
Na baada ya viongozi kuja, alafu wakishapeana petition, na pia kama ana ujumbe atatupa, kisha tutaondoka.
Haya basi tutamalizia hapo, lakini Lofty, nikikupasha tu tunafahamishwa kwamba huenda tena tukasubiri, manake tunaelezwa kuna hitilafu ambayo imeweza kubainika katika yale maandalizi ya wananasa, na hivyo basi imebidi mawakili warejee. Lakini tu picha iliyoko hapa, taswira wameanza tayari vioja na viroja hapa na wanafunga barabara kwa upande. Kwa hivyo ni dalili kwamba huenda maafisa wa polisi sasa wataanza pengine kuwafurusha hapa, na nilivyokueleza hapo awali ni kwamba ya sambaza hapa. Kwa hivyo ndivyo tu, kwa hivyo ndio hali inayozidi, umati unazidi kuongezeka, lakini tunafahamishwa kwamba imebidi tena mawakili wahusika waweze kurejea tena kwa vinara kuhakikisha kwamba wanayalainisha yale mambo, na pengine yote haya huenda yanatokana na swala la mwaka 2013 ambapo kuna hakikisha kwamba wanatumia muda wao kuhakikisha wanakamilisha ama wanaandaa mambo yalivyo. Kwa hivyo sasa nafikiri nisitishe hapo kwa sasa, lakini tutakuwa hapa kukujuza yanavyozidi kujiri hapa. Our Lofty.
Naam, asante sana mwenzangu Duncan. Bila shaka yule mama Margaret, ningekuwa vijiweni ningesema ni moto wa kuotea mbali, manake katika umri wake anafahamu mengi tu, ni mjuzi sana wa siasa, mjuzi wa soka, mjuzi wa katiba. Kwa hivyo heko kwake, namwambia tahadhari, manake pia afya na usalama wake ni muhimu. Asante sana Duncan, tutarudi kwako baadaye utujuze zaidi iwapo mawakili watarudi tena na hawa.